Wakaogopa walipoingia katika wingu hilo, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Kwa hiyo wingu lilitokea na walipata neema ya kuingia kwenye hilo wingu. Anasema sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna sauti huwa inatoka kwenye wingu likijidhihirisha, kwenye utukufu ukijidhihirisha, kuna sauti huwa inatoka, kuna maelekezo huwa inatoka. Ndio maana utakuta kuna muda mnaomba, Mungu anakudondoshea wazo, anaweza akadondosha wazo la biashara. Mko mnaomba, mnashangaa mtu amechukua, ameacha kuomba, amechukua notebook yake, amechukua peni yake, anaanza kuandika. Nyie mnaomba, usimshangae kwa sababu tayari ameshakamata network, hataki asahau kile kitu kilichojidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua, anaanza kuandika. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni maelekezo binafsi. Hayo ni maelekezo binafsi Mungu anampa, anaandika. Inawezekana ni wazo la biashara, inawezekana kuna kitu kilikuwa kinamtatiza kwenye ndoa yake, anaanza kuandika hayo maelekezo. Inawezekana kuna kitu Mungu anataka kusema, anasema naye kwa ajili ya huduma yake, anaanza kuandika. Inawezekana ni biashara, inawezekana ni kazi, anaanza kuandika. Inawezekana kuna maswali aliyokuwa anajiuliza juu ya maisha yake, Mungu alipojifunua katika huo utukufu ameanza kusema naye. Kwa nini? Kwa sababu wingu linapokufunika, umeingia kwenye hilo wingu, utapata neema ya kusikia hiyo sauti. Roho Mtakatifu akikusemesha, uwe attentive kucapture hicho kitu ambacho Mungu anakusemesha. Walipoingia katika hilo wingu, anasema sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Mungu aliachilia hiyo sauti, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Anasema na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Mungu anatupa neema kuelewa tunapoendelea na hii semina, anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Anasema Yesu alipoonekana, alionekana yu peke yake. Na Petro alikuwa anasema tujenge vibanda vitatu. Na Yesu walipoondolewa Musa na Elia, anasema Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Lakini sio tu walinyamaza, tumesema kwenye akaunti zingine hizi ukisoma utagundua kwamba Yesu aliwaambia msimwambie mtu habari hizi mpaka mwana wa Adamu atakapofufuliwa katika wafu. Na tukakubaliana kwamba kumbe kulikuwa na wanafunzi 12. 12 tumeanzia mbali. Yesu kuna muda alituma wanafunzi 70. Kulikuwa na wanafunzi wengi. Kuna muda unaona kwenye Matendo walikusanyika wanafunzi 120. Walikuwa wanafunzi wengi. Kuna kipindi Yesu alituma 70. Aliwatuma kwenye magrupu waende wakahubiri kwenye Dekapoli. Alafu alikuwa na wanafunzi wake aliowachagua maalum 12. Lakini katika hao 12 anapopanda mlimani alipanda na waombaji watatu. Alipanda na Petro, alipanda na Yohana na Yakobo. Hawa ndio waliuona ule utukufu. Kwa hiyo ninachokisema, mtumishi wa Mungu, kitu ambacho unatakiwa kuwa na uhakika nacho, mtu ambaye anakaa kwenye maombi atakuwa na taarifa zaidi kuliko taarifa ulizonazo. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukaona mnaomba mtu analia, unasema huyu analia kwa sababu gani? Mbona mimi naona maisha yako kawaida? Kumbe anajua kesho inayokuja. Anajua maisha yanayokuja kesho hayatakuwa kama jinsi yalivyo. Anaomba kwa mzigo. Wao wanasema huyu mtu amechanganyikiwa na shida gani? Kwa sababu ana taarifa. Kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7 anasema Mungu hatafanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii siri. Kwa sababu Mungu anapomuona mtu anakuja amemuita kwenye maombi, anapotafuta mtu miongoni mwao akampata mtu amekuja kwenye maombi, atampa maelekezo ya vitu vya kufanya, atampa maelekezo ya mambo ambayo Mungu anakusudia kuyafanya, kama alivyofanya kwa Ibrahim. Akasema, je, nimfiche mtumishi wangu Ibrahim juu ya jambo ninalokwenda kulifanya Sodoma na Gomora? Soma kwenye Mwanzo sura ya 18, anasema, je, nimfiche? Kwa sababu yeye ni mtumishi wangu. Mungu hana kawaida ya kuwaficha watu mambo ambayo anataka kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni yake. Mtu anayekaa kwenye maombi anafanyika kuwa nabii. Sio nabii, sio lazima aseme nimeonyeshwa, Bwana asema. Mtu anayekaa kwenye maombi ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.